بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وفديناه بذبح عظيم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza napenda kuwapeni mkono wa Idi, mkono wa baraka, mkono wa fanaka, mkono wa tawfiq, kwa kuweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapeni nyinyi na mimi taufiki ya kuweza kuswali swalatul Eid, ambapo ni mwaka jana tu hapa, ni mwaka uliopita tu tulimkosa aliyekuwa mwanaharakati mkubwa na shekhe wetu mkuu na mmoja kati ya watu wa kwanza waliosoma katika chuo cha Najaful Ashraf kando kando ya Marqad ya Amiri al-Mu'minin Sayyidina Ali salawatullahi wa salamuhu alayhi. Naye ni shekhe wetu Shekhe Abdallah Saifu Ngalinaweka, ambaye ndiyo alikuwa imamu wetu wa Idi miaka yote tuliyoishi katika ardhi hii na katika mahala hapa. Kwa munasaba wa kuondokewa na mtu huyu mkubwa ambaye yote tuliyokuwa nayo haya ni kwa sababu ya baraka zake na taufiki zake, naomba tusome Surat al-Fatiha na thawabu zake zimwendee yeye hasa, lakini na mruhumina wote waliotangulia mbele za haki. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Amin. Kwa kuwa idi hii tuliyoswali na idi hii tuliyokuwa nayo ni Eidul Adha, ni Eidul Udhiya, ni Eidul Tadhiya, ni idi ya kuchinja, ni idi ya kujitolea, ni idi ya kujitoa muhanga kwa ibara nyingine. Asli ya idi hii kama mnavyotambua ni Ibrahim Abul Bashar, Abul Adyani Samawiya, ni Ibrahim baba wa dini zote, alipoona usingizini kwamba anamchinja mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuk, alipoona usingizini kwamba anamchinja mwanawe Ismail, alipoona hivyo akaona haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala si ndoto ya kawaida. Alichokifanya akamwambia mwanawe, nimeona kadhaa usingizini. Mtoto akamwambia baba yake, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu sabira, fanya ulivyoelekezwa utanipata kwamba mimi ni mvumilivu. Na kweli Ibrahimu alayhi salam Akachukua kisu chake akaelekea mahala pa kumchinja mwanawe Ismail. Wakati yuko njiani, shetani akamtokea mara tatu. Mara hizo tatu zote Ibrahimu alinyanyua vijiwe na kumpiga shetani. Alipomweka chini sasa anataka kumchinja mwanawe, Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kwa kichinjwa kitukufu, kwa kichinjwa muhimu, kwa kichinjwa kikubwa, bidhibhin adhim. Wanahistoria wanasema Jibril alayhi salam alimjia Nabii Ibrahim na kondoo wa peponi na akamzuia Ibrahim kuto kumchinja mwanawe. Na kwa sababu ya kitendo hicho cha Ibrahim, imekuwa ni lazima kwa mahujaji, ni lazima kwa maalhaji kwamba hawawezi kuondokana na hija mpaka wachinje. Asli ya kuchinja huko kunarudi kwa Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Na kwa kuwa idi hii moja ya ibada kubwa na ambazo ni sunnatun muakkadatun, ni sunna iliyotiliwa mkazo mno, ni sunna ya kuchinja. Kwa nini? Taasiyan bi Ibrahim alayhi salam, kwa kufuata sunna na mwenendo wa Nabii Ibrahim. Lakini ambalo nataka nilifikishe kwenu leo katika dakika hizi chache, kwa sababu najua mnatoka ili mkachinje, najua mnatoka ili mkafuate suna hiyo ya Ibrahim, wafadainahu bidhibhin adhim. Kwa hivyo sitochukua muda mrefu, lakini hapa kuna jambo la kujiuliza muhimu. Huyu aliyefanya kitendo cha kuchinja ni nani? Aliyefanya kitendo cha udhiya, kitendo cha kudhahi ni Ibrahim. Ibrahimu ni nani? Ibrahim ni yule ambaye yeye anasema ni awwalul muslimin, ndiyo muislamu wa kwanza. Ibrahim ni yule ambaye anaitwa ni abul adiyani samawiya, dini zote zinazotoka mbinguni asili yake ni nani? Ni Nabii Ibrahim. Kwa hivyo Nabii Ibrahim anakubalika kwa Waislamu, anakubalika kwa Mayahudi, anakubalika kwa Manaswara, anakubalika kwa Wakristo. Hakuna mtu ambaye hawezi kumkubali Ibrahim. Kwa hivyo aliyefanya kitendo cha kuchinja, cha kutoa fida, cha kumtoa mwanawe kwa ajili ya Allah ni mtu, si mtu wa kawaida. Hii ina ishara kubwa muhimu kwamba siku zote wanaotoa fidia, wanaojitolea mambo ya Mungu si watu wa kawaida. Waliokuwa tayari wapoteze mali zao, wapoteze maisha yao, wapoteze watoto wao, si watu wa kawaida. Na ndiyo maana aliyefanya fidia hiyo, aliyefanya udhiya hiyo ni Ibrahim. Wama adraka man huwa Ibrahim. Anayefanya jambo la kutoa sadaka si mtu wa kawaida. Anayefanya jambo la mali, atoe mali anayoimiliki kwa ajili ya Allah, si mtu wa kawaida. Lazima muangalie kwa makini. Hili la kwanza. Kwa hiyo ni nani aliyefanya kitendo cha kujitolea? Allahu akbar, si mtu wa kawaida. Hii ni ishara kwamba yoyote atakayejitolea, atakayechinja, Atakayefanya jambo la kheri kwa ajili ya Mungu, huyo si mtu wa kawaida. Na ndiyo maana sasa Mungu naye kwa sababu amemuona Ibrahim si wa kawaida, akamletea mnyama ambaye si wa kawaida. Wafadainahu bidhibhin adhim ya Ibrahim kad saddaqta ruya. Ibrahim, tumekupa mtihani, umefaulu mtihani. Jaza yako ni ipi? Jaza yako na malipo yako, tunakuletea mnyama si wa kawaida, kwa sababu ulichokifanya si cha kawaida. Mtoto si kitu cha kawaida. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, akimzungumzia binti yake Fatima anasemaje? Fatimatu bad'atun minni, Fatima ni pande la nyama yangu. Ukimuudhi Fatima umeniudhi mimi, ukimfurahisha Fatima umenifurahisha. Pande la nyama. Na akikizungumza kitukuu chake imamu wetu wa nane Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, anasemaje? Anasema satudfanu bad'atun minni bi Khurasan ma zaraha mu'minun illa wajabat lahu aljanna, pande langu la nyama litazikwa katika ardhi ya Khurasan, Irani mpakani huko na Afghanistan. Kuna pande langu la nyama litazikwa huko. Muumini yoyote atakayekusanya shilingi zake mbili akafanya ziara kwenda kulizuru pande langu la nyama hilo, wajabat lahu aljanna, lazima mtu huyo aende peponi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kwa hivyo Ibrahim alayhi salam alichukua kisu akawa yuko tayari pande lake la nyama alikate. Kwa nini? Kwa sababu amepewa maagizo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Somo la kujitolea kuchinja kwa Ibrahim ni somo kubwa mno kwetu sisi, ambalo linatutaka kwamba tuwe tuna tabia ya kupenda kujitolea, tuwe tuna tabia ya kupenda kujitoa muhanga katika harakati ya maisha. Leo moja ya mambo yaliyoharibika ni familia zetu. Leo soma hali ya dunia, kiwango cha talaka kiko juu mno. Kwa nini? Kwa sababu familia haziko tayari mmojawapo kujitolea muhanga kwa ajili ya kulinda ndoa. Tendo la kukosekana kujitoa, tendo la kukosekana kujitoa muhanga kwa ajili ya familia, leo talaka zimetawala, isipokuwa katika nchi chache mno duniani, chache mno, lakini tawala ndio imetawala. Kwa nini? Kwa sababu ya tadhhiya, kujitolea, kujitoa muhanga, kuwa tayari kwamba nalitetea jambo hili lazima libakie. Na jambo lenyewe ni jambo kubwa. Hili ni jambo la kwanza muhimu. Kwa hivyo ni darsa muhimu. Lakini darsa ya pili ambayo nataka tuondoke nayo na ni muhimu mno ni kujitolea katika taasisi zetu za dini. Moja ya matatizo makubwa yanayokumba taasisi za dini na wanadini ni kitu kinachoitwa kujitolea kukosekana, tadhhiya kukosekana. Na ndiyo maana taasisi nyingi za dini, misikiti yetu, jumuiya zetu, shule zetu, ambazo ni shule zina malezi ya kiroho zimesambaratika na hazina nguvu. Kwa nini? Kwa sababu watumishi wake, wafanyakazi wake hawako tayari kujitolea kama alivyojitolea Ibrahim kwa ajili ya dini ya Mungu, akawa yuko tayari yamchinje mwanawe. Leo hii kwa sababu ya kujitolea kwa Ibrahim na kujitoa muanga Ibrahim, leo tunamkumbuka maelfu ya miaka imepita. Ndugu zangu, wote tunaowakumbuka leo wakubwa ni watu waliojitolea mali zao, nafsi zao, muda wao, nyakati zao kwa ajili ya kulitumikia dini ya Mungu. Wametenga muda wao, wametumia wakati wao kwa ajili ya kalimatullahi hiya al-uliya, na watu hawa ndio watakaobakia na majina yao hayotofutika, kwa sababu mwisho wa kuitumikia dini ya Mungu ni kuwatumikia waja wa Mungu na watu wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, taasisi zetu, jumuiya zetu zinahitajia kuchapa kazi, zinahitajia kujitolea, zinahitajia jihadu nafsi aliyoizungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kuwaambia masahaba wake ya kwamba marhaban biqaumin qadaw aljihad alakbar asghar wa baqiya alayhim aljihad alakbar. Qalu ya rasul Allah wama aljihad alakbar? Qala jihadu nafs. Masahaba wametoka vitani, Mtume anawaambia karibuni, mmemaliza mapambano madogo, yamebakia mapambano makubwa. Mapambano makubwa ni yapi? Ni mapambano ya kupambana na nafsi, na moja ni kupambana namna gani dini ya Mwenyezi Mungu unahakikisha inabakia, kwa sababu kubakia kwa dini ndiyo kubakia kwa maadili, kubakia kwa dini ndiyo kubakia kwa amani, kubakia kwa dini ndiyo kubakia kwa utulivu, kubakia kwa dini ndiyo kubakia kwa umoja. Leo watu wanatulia ngoa, watu wanatuonea wivu. Kwa nini? Tunavyoishi katika nchi yetu na katika ardhi yetu. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi Watanzania ni watu tuna dini. Dini yetu ndiyo iliyosababisha utulivu tuliokuwa nao. Dini zetu ndizo zilizosababisha upendo, mshikamano tuliokuwa nao. Lakini mwisho katika jambo la kujitolea ni jambo la watendaji, ni jambo la waajiriwa, ni jambo la wafanyakazi, ni jambo la watu wanaofanya kazi kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya watu. Watu hawa wanahitajia tadhhiya, watu hawa wanahitajia kujitoa muanga, watu hawa wanahitajia kujitolea kwa hali ya juu, kwa sababu kazi yao wanamtumikia mwanadamu. Walioko katika nyadhifa tofauti za kinchi wanamuhitajia Ibrahim. Wamsome vizuri Ibrahim, kwamba Ibrahim alibakia na amebaki na yuko mpaka sasa kwa sababu alikuwa yuko tayari amtoe mwanawe ili umma usimame, ili dini ibakie. Watumishi wa umma ambao wanawatumikia umma ni masulun mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakwenda kuwauliza katika nyadhifa zao walizozitumikia, wamewatumikia vipi wanadamu? Walijitolea kwa kiwango gani kwenye kumsaidia mnyonge? Je, vyeo vyao, Na nyadhifa zao vilikuwa ni sababu ya rushwa, vilikuwa ni sababu ya kujaza matumbo yao, vilikuwa ni sababu ya kuwafanya watu wote wawe maskini, wao ndio matajiri. Watumishi wa umma wana haja kubwa ya kurudi kwa Ibrahim, na kwamba Ibrahim leo wanamtaja vizuri Waislamu, wanamtaja vizuri Manasara, wanamtaja vizuri Mayahudi. Kwa nini? Kwa sababu ya tadhhiya yake, kwa sababu ya kujitolea kwake. Na yoyote mtumishi wa umma atakayejitolea katika kuwatumikia wanyonge hawa, kuhakikisha wanyonge hawa huduma zote zinawafikia, wanyonge hawa wanaishi vizuri, wanyonge hawa wanatatuliwa kero zao katika sekta zao, basi watambue thawabu zao ni nyingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao hawatosahaulika hata siku moja. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za siku hii ya Idi na kwa sharaf ya siku hii ya leo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote tuliohudhuria hapa atuondolee aina zote za matatizo tulizokuwa nazo. Lakini vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila aliyekuwa na maradhi na ugonjwa, basi Mwenyezi Mungu kwa baraka ya swala hii ya Idi iliyoswaliwa hapa muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Lakini tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale marhumina wetu wote ambao wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu wasamehe madhambi yao na makosa yao. Na sisi ya Rabbi tunakuomba utakapotuondoa duniani utuondoe ya Rabbi ukiwa umeturidhia, na neno letu la mwisho liwe neno la shahada. Lakini vile vile viongozi wetu wa nchi, Mwenyezi Mungu awape nguvu na taufiki. Mwenyezi Mungu awape hikima, azidi kuwapa hikima na busara waliokuwa nayo. Mheshimiwa Rais, mama yetu, pamoja na uongozi wote aliokuwa nao, ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki katika taufiki yake, ampe karama katika karama zake na izza katika izza yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.